إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi ndugu Waislamu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Ndugu Waislamu, sura hii Allahu azza wa jalla ameanza na viapo, ameapia mambo makubwa sana, akasema wal fajr, na pia wakati wa alfajiri, wa layalin ashr, na pia misiku 10. Kwa kauli ya wengi katika almufassirin, siku 10 hizi ni 10 la mwanzo la Dhulhijja. Hizi 10 misiku yake na michana yake imeapiwa na Allah, na Allah akataja neno layal na mtume akaja na neno ayyam, kwa kujumuisha alqur'ani was sunna, alkitabu wal hadith. Tunapata kujua kwamba 10 lote michana yake kwa misiku yake lina thamani ya hali ya juu. Walayalin ashr washaf'i walwatr, na pia nambari ya shufua na witiri. Walaili idha yasr, na pia usiku unapopita. Hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, je, katika hayo yaliyotajwa si panastahiki kuapiwa hapo kwa mwenye akili? Kila mwenye akili atajua ni mambo makubwa yana thamani, inastahiki Allah azza wa jalla alikiapo juu ya mambo hayo. Kumi hili la Dhulhijja tuna takriban kama muda wa wiki moja tu kuingia katika kumi hilo, lakini maandalizi kabla ya mapambano ni kitu muhimu katika maisha ya Muislamu. Mapambano dhidi ya shaitan, mapambano dhidi ya nafsi, kwa sababu ni kumi lina hadhi, lina kheri. Kabla ya kumi hilo shaitan anatayarisha mapambano kumtia mtu katika maasi na shari na fitna, ili dhambi hizi na maasi haya yawe ni kizuizi cha kufaidika na kumi hilo. Kumi lina thamani kuliko siku za mwaka mzima, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema afdalu ayami dunya al-ashr, siku bora katika siku za dunia hii ni zile siku 10. Akaambiwa wala mithluhunna fi sabilillah, ya Rasulullah, kumi hilo lina thamani kuliko idadi kama hiyo iliyotumika katika fi sabilillah. Watu wameenda kupambana na maadui yao katika mazingira ya kutoa roho, hata kumi la fi sabilillah kule limezidiwa na kumi hili la Dhulhijja. Akasema wala mithluhunna fi sabilillah illa rajulun uffira wajhuhu biturab, hata kumi ambalo la fi sabilillah, amali hiyo ya kupambana haijaizidi amali itakayotendwa katika kumi la Dhulhijja, ila mtu ambaye umesuguliwa uso wake katika mchanga. Hadithi ameipokea Al-Bazzar. Ina maana ya kwamba kumi lina thamani kubwa sana, kumi la Dhulhijja. Inahitajika Muislamu amuombe Allah ampe tawfik. Inahitajika Muislamu akithirishe la haul wala quwwata illa billah. La haul, hakuna mbadiliko wala ujanja wala quwwa wala nguvu za kufanya amal katika kumi hilo illa billah, isipokuwa ni kuwezeshwa na Allah peke yake. Kulipokea kumi hili kwa maandalizi ya tauba ili kuondoa kizuizi cha tawfik, kwa sababu dhambi ni kizuizi cha tawfik. Istighfari na tauba itaondoa dhambi, istighfari na tauba itafungua milango ya rahma, istighfari na tauba itafungua milango ya nafahat. Hakuna kheri kubwa kama kheri inayoitwa tawfiq. Khairu ma nazala ila minas samai tawfiq wa khairu ma sa'ida ila samai al-ikhlas. Kitu bora zaidi kilichopaa kwenda mbinguni kutoka kwa waja ni ikhlas, na kilicho bora zaidi kilichotoka mbinguni kuja ardhini ni tawfiq. Tawfiq ni kuwezeshwa na Allah na kupatiwa himma ya kufanya ibada, na si kila mtu anayewezeshwa, bali wale watakaojipendekeza. Walladhina jahadu fina Wale watakaopambana kwa ajili yetu, lanahdiyannahum subulana, hakika hawa tutawaongoza katika njia zetu. Muislamu atakayeleta toba akafanya bidii na juhudi kuitafuta akhira yake, huyu ndiye Muislamu makini, huyu ambaye ndiye atakayepewa hidayah. Allah Jalla wa Ala mara nyingi katika Al-Qur'an anawataka Waislamu wakimbilie kheri, washindane katika kuiwahi kheri. Mara anasema fastabiqul khairat, basi shindaneni kukimbilia kheri. Mara anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni haraka mwende katika msamaha utokao kwa Mola wenu. Wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, na muikimbilie janna ambayo mapana yake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, janna hiyo imetayarishwa kwa ajili ya wacha Mungu. Mara anasema wa fi dhalik falyatanafasi almutanafisun, na kwa ajili ya hayo basi na washindane washindanao. Mara anasema limithli hadha falyamal alamilun, kwa ajili ya starehe kama hizi na fursa kubwa kama hizi basi wafanye wafanyao. Na alipowasifu mitume alisema innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika hao walikuwa wanakimbilia katika kheri. Wayad'unana raghaban wa rahaba, na walikuwa wakituomba na kutuabudu kwa mapenzi na hofu. Wakanu lana khashi'in, na walikuwa kwetu ni wanyenyekevu. Hilo limewapa nafasi mbele ya Allah, hilo limefanya dua zao zikubaliwe. Ndugu Muislamu, kama itakuwa maisha yako kiujumla ni kukimbilia kwenye kheri, je, katika kumi bora, kumi bora katika mwaka, bali kumi bora katika masiku ya dunia, mpaka Mtume akasema afdalu ayami dunia. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min ayyam al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah, hakuna masiku yoyote ambayo amali njema inapendwa mbele ya Allah, inapendeza na ina thamani amal min hadhi, kuliko kumi hili. Hakuna masiku ambayo amali inapendwa zaidi na Allah kuliko kumi hili. Ibn Abbas anasema yani la ashra min Dhilhijja, Mtume anakusudia kumi la Dhilhijja. Akaambiwa wala aljihadu fi sabilillah, hata kuliko mapambano katika njia ya Allah. Akasema wala aljihad illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa yule ambaye atakayetoka kwa mali yake na nafsi yake kisha asirejee na chochote kati ya viwili hivyo. Yeye mwenyewe kauliwa, nafsi yake ikaipoteza na mali yake imechukuliwa kama ni ngawira katika mikono ya kufar. Ina maana ya kwamba ni kumi lina thamani kubwa sana hili, na katika mwaka mzima hili ndio lina thamani. Katika upande wa michana ya mwaka mzima hilo hakuna ikhtilafu, kumi hili ndio bora zaidi. Ama misiku, wako waliosema misiku ya kumi la mwisho la Ramadhan ni bora kuliko misiku ya Dhulhijja, na wako waliosema hapana, michana na misiku yake ni bora. Huoni Allah ametaja usiku hapa akasema walayali na ashr, isipokuwa tu usiku wa Lailatul Qadri huu una thamani ya ziada. Lakini ukiutoa usiku huo, misiku na michana ya kumi la mwisho la Ramadhan si bora kuliko michana na misiku ya kumi la Dhulhijja. Watu wanatakiwa wajipange, wamwombe dua tokea leo Allah, na wamnyenyekee na waiombe taufiq. Anasema Mtume katika riwaya nyingine, ma min amalin azka, hakuna amali safi zaidi inda Allah, mbele ya Allah, wala a'dhamu ajra, wala hakuna amali yenye ujira mkubwa zaidi min khairin ya'maluhu fi ashri al-adha, kuliko khairi ambayo mja ataitenda katika kumi hili la al-adha. Hili ndio lina ubora zaidi. Riwaya hii imetueleza amali safi zaidi, amali kubwa kiujira, na ile ya Bukhari imetueleza amali inayopendwa zaidi na Allah ni amali katika kumi hili. Na ndio maana Said ibn Jubair ni mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas. Ilikuwa kumi hili likiingia anajitahidi jitihada kubwa, hakuna anayemweza, kwa kuelewa thamani ya kumi hili. Na alikuwa anasema la tutfi'u surujakum layali al-ashr, jamani msizime vibatari vyenu na vitaataa vyenu hivyo katika misiku 10 ya Dhulhijja. Kesheni usiku kwa ibada, fanyeni a'mal, someni Qur'an. Zama zake suruj ndio vikandili na vitaa vya kibatari, na leo zitaingia taa za umeme na mengineyo. Alimradi watu watengeneze mazingira ya kufanya ibada usiku, wasilale, kwa sababu kumi likipita limepita. Lakini hasara kwa wale ambao watajiachia, hasara kwa wale ambao watapuuzia itakuwa ni kubwa.
Ndani ya kumi hilo inafanyika amali ya alhajj. Ndani ya kumi hilo mna siku ya Arafa. Ndani ya kumi hilo muna yaumun nahar, siku ya kuchinja, siku tukufu. Baadhi ulama wanasema siku bora, mchana bora mwaka mzima ni mchana wa yaumun nahar, na wengine wanasema mchana wa Arafa. Almiradi ni michana miwili na kheri kubwa sana. Ndani ya kumi hilo hufanyika amali ya udhiya. Ndani ya kumi hilo ndio muna kheri nyingi ambazo mahujaji kule wanakaa katika viwanja vya kheri na almashair almuqaddasa. Amali nyingi zinatakiwa zitendwe, watu wanatakiwa wafanye kheri na wamkimbilie Mola wao, na maandalizi yake yanahitajika mapema, kwa sababu fursa ikimalizika itakuwa imemalizika, wala hakuna nafasi tena. Mumin anatakiwa ajue misimu hii na kheri hizi, zikimpita atajuta mbele ya Allah azza wa jalla. Na katika amali za kukithirisha basi ni amali ya dhikri, na hali kadhalik amali ya siyam, kwa sababu siyam yenyewe nayo binafsi yake ni ujira mkubwa na ni kheri ambayo haina mfano. Na kila amal ya mwanadamu ni yake mwenyewe, ila saum ni ya Allah, yeye ndiye anayelipa. Ina maana kwamba ujira wa siyam ni ujira usiokuwa na mipaka, bali kwa kadri ya mja atakavyojipinda. Lakini siyam hii ikiangukia katika siku tukufu bora zaidi, ina maana ya kwamba amali bora imekaa katika wakati bora zaidi. Itakuwa ni kheri kubwa kiasi gani mja kukithirisha amali kama hiyo, au istighfar na toba, au kuunga udugu, au kuamrisha mema na kataza mabaya, na kuomba dua na kusoma Qur'an na amali nyinginezo. Atapiga hatua kubwa kiasi gani mja huyu? Na katika amal za kukithirisha katika kumi hilo ni amali ya dhikri. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hakuna masiku matukufu mbele ya Allah, wala hakuna siku ambazo amali inapendwa zaidi mbele ya Allah kuliko kumi hili. Kisha akasema hapo hapo fa akthiru, basi kithirisheni. Hili neno basi linaunganisha baina ubora wa masiku na ubora wa amali hii. Kwa vile masiku haya ni bora, basi kithirisheni fihinna, katika masiku hayo, minatahlili watakbiri watahmid, kuleta tahlili na takbiri na tahmid. Na ndio maana masahaba walikuwa wakileta adhkari hizo. Imepokelewa kwa Ibn Mas'ud kwamba alikuwa akileta dhikri hii ambayo ndiyo imepokelewa kwa wengi katika masahaba: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Haya ni maneno ambayo kumi linatakiwa lijazwe kwa amali hii na maneno haya. Masahaba radhiallahu anhum walikithirisha tasbih na takbir, wakazifanya hizi a'mal kwa kujua kwamba hapa ndiyo mahala pake hasa, masokoni, misikitini na majiani, na katika maduka na ofisi na majumbani, mote humo mnatakiwa mukithirishwe a'mal. Umar ibn al-Khattab alikuwa anafanya takbir katika hema lake katika Mina, na watu wa msikiti mzima nao wanamsikia, nao wanaleta takbiri nyuma yake. Hali kadhalika wakati watu wa masokoni, Mina nzima ilikuwa ikivuma kwa takbir kwa sababu ya takbiri ya Umar. Abdullah ibn Umar ambaye ni mwanawe Umar, naye ni mwanachuoni na ni katika al-Abadila, naye alikuwa anafanya takbiri Mina baada ya salawat, na katika firashi yake na katika hema lake na anapotembea na anapokaa, masiku yote hayo anafanya takbir. Ndugu Waislamu, Allahu azza wa jal kazisifu hizi siku akaziita maalumat, akasema wayadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat, mahujaji waje washuhudie manufaa yao katika eneo lile tukufu, na walitaja jina la Allah katika masiku maalumat. Ibn Abbas anasema ayamun ma'lumat ni siku 10 za Dhulhijja, na al-ayamul ma'dudat ni siku 3 za tashriq, na zote hizo ni siku za adhkar. Al-ma'lumati zikimalizika na zinaishia katika mwezi 10 Dhulhijja, halafu zinakuja mwezi 11, 12, 13. Hizi ni al-ayamul ma'dudat, zote hizo ni siku za dhikr. Anasema alayhi salatu wassalam, ayamu tashriq ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah. Siku za tashriq ni siku za kula na kunywa na kumdhukuru Allah azza wa jalla. Ndugu Waislamu, tumuombeni Allah atupe tawfik, tukithirisheni la haula wala quwwata illa billah, tuleteni tauba, tufanyeni maandalizi, kwa sababu mapambano dhidi ya nafsi, mapambano dhidi ya sheitan yanakuja mbele yetu baada muda mfupi. Tuwe kama Said ibn Jubair Ambaye yeye alifanya ijtihad mpaka alikaribia kuwa hakuna anayemweza, hakuna anayemfika kwa kufahamu hiyo fadl. Leo watu wameelewa kwamba Ramadhani ni mwezi wa amali na kumi la mwisho ni zaidi, lakini kumbe kumi hili kheri yake ni kubwa zaidi. Kumbe kumi la Dhulhijja amali yake tukufu zaidi, michana yake na misiku yake. Nasalullah an yaj'alana wa iyyakum min almuwaffaqin wa min almustajibin li amri rabbina subhanahu wa ta'ala, wa nas'aluhu an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsanahu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ibadallah, Allahu azza wa jalla anatupenda na ametuwekea fursa kama hizi, na katika kumi hili ndugu zangu Waislamu iko ile siku ya Arafa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inni ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablah wa sanata allati ba'dah, natarajia kwa Allah kwa atakayefunga siami hiyo ya Arafa, basi Allah atamsamehe dhambi za mwaka uliopita na ujao. Miaka miwili anasamehewa. Ni siku ambayo Allah azza wa jalla anateremka katika mbingu ya dunia, anawasamehe alhujjaj. Ndiyo siku ambayo ameiapia katika Qur'an aliposema washahidin wa mashhud, na pia shahid na mashhud. Akasema alayhi salatu wassalam, kwanza al-yawmul maw'ud iliyoapiwa ni siku ya Kiyama, na al-yawmul mashhud inayoshuhudiwa na kuhudhuriwa ni siku ya Arafa, na ashahidi ni siku ya Ijumaa, kwa sababu itaenda kutoa ushahidi siku ya Kiyama kwa kila aliyeshiriki. Hali kadhalika ndani ya siku hiyo ndiyo siku ambayo Allah anaacha watu huru jahannam, dhidi ya jahannam kwa wingi. Ma min yawmin aktharu min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nar, hakuna siku ambayo Allah anawaacha watu huru dhidi ya jahannam kwa wingi min yaumi Arafa, kuliko siku ya Arafa. Wa innahu la yadnu, na hakika anawakurubia waja wake, hata yubahi bihimul malaika, mpaka anajifakharisha kupitia waja hawa waliokuja katika viwanja vya Arafa. Anajifakharisha mbele ya malaika wake, anasema ma arada haula, nini wanataka hawa mpaka wakaja hapa? Na kwa tafsiri nyingine, wanachotaka hawa leo wamepata. Na ndio siku ambayo sheitani anakuwa dhalili. Katika hadithi Mtume anasema maruia shaitanu yawman huwa fihi asghar wala adhar wala ahqar wala aghyad minhu fi yawmi Arafa, hajaonekanwa sheitani siku yoyote ile akiwa dhalili, mdogo, amejawa na machungu na maumivu ya moyo kuliko siku ya Arafa. Wama dhaka illa lima yara fihi min tanazzuli rahma, na halikuwa hilo isipokuwa kwa sababu ya ile rahma anayoiona inayoteremka juu ya waja wa Allah azza wa jalla, na vile Allah anavyowasamehe waja madhambi makubwa. Hakuna siku kama hiyo ila ile siku ya Badr, ile ilikuwa ni zaidi kwa sababu alimuona Jibril yazaul malaika, akikipanga kikosi cha malaika dhidi ya kufar kwa ajili ya mapambano. Ndugu Waislamu, dhambi ni kizuizi. Dhambi utakayoitenda leo itakuzuia amali ya kesho. Alinyimwa Sufyanu Thauri rahmatullahi alayhi miezi 6 qiyamul layl kwa kosa moja. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia mtoto wa ami yake ambaye ni Al-Fadl ibn Abbas, aliyekuwa kampakia katika mgongo wake juu ya mnyama. Kijana huyu akawa anawaangalia wanawake nao na anatazama tazama. Mtume akaugeuza uso wake kwa mkono wake alayhi salatu wasalam. Mkono wake yeye Mtume akautumia kugeuza uso wa kijana huyu akiwa anamlea na anamleta kwenye kheri. Na ni kijana akafikia ujanani, akawa bado anaangalia. Mtume akasema, ibna akhi, inna hadha yawm man malaka fihi sam'ahu wa basarahu wa lisanahu ghufira lah. Anamwambia siku hii ya leo atakayemiliki sikio lake, jicho lake na ulimi wake atasamehewa. Mara ngapi tumenyimwa taufiki na kheri kwa shari ya macho yetu, shari ya masikio yetu na ndimi zetu na viungo vyetu. Ndugu Waislamu, madhambi ni kizuizi cha kheri, madhambi ni kizuizi cha kupata amal kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Madhambi ni kizuizi cha taufiki. Tumlilieni Allah juu ya makosa yetu, turejeeni kwake ili afungue milango ya kheri. Kumi linakuja tukufu na kheri zake ni nyingi. Man hurima khairaha faqad hurim, atakayenyimwa kheri za kumi hilo kwa hakika amenyimwa.
Nasalullah azza wa jal an yuwaffiqana wa iyyakum lima fihi hubbuhu wa ridah. Allahumma innana nas'aluk biasma'ika alhusna wa sifatika alula, wa anta rabbuna wa ilahuna wa khaliquna wa la rabba lana ghayruka ya dhal jalali wal ikram. Allahumma nas'aluka biasma'ika alhusna wa sifatika alula an tusalli wa tusallima ala rasulika al'azam. Allahumma nas'aluka ilaha al-awwalin wal akhirin an tarda 'ani as-sahabati ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiy al-karim. Allahumma waffiqna lima fihi hubbuka wa ridak. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiy al-karim. Nas'aluka ilaha al-awwalin wal akhirin an tarhama al-muslimina fi kulli makan. Allahumma ihfaz dama al-muslimina wa 'irdahum wa malahum. Allahumma arham ikhwanana al-mudtahadina fi kulli makan. Allahumma arzuqna al-amna wal-aman was-salamata wal-islam. Allahumma ij'al baladana hadha rakha'an aminan ya arhamar rahimin. Allahumma ihfazna min kulli bala'in wa su'. Allahumma kla'na bikala'atika ya arhamar rahimin. Allahumma ashfi mardana warham mautana. Allahumma arzuqna husna al-khatima. Allahumma اختم بالصالحات أعمالنا. اللهم وفق الحجاج والعمار لما فيه حبك ورضاك. اللهم تقبل حجهم وعمرتهم. اللهم أعدهم إلى أهليهم سالمين غانمين. اللهم ارزقهم الحج المبرور واجعل ذنبهم مغفورا وسعيهم مشكورا. اللهم ارحمنا وارحم بنا واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم نسألك يا رب العالمين طول العمر في حسن العمل في صحة وعافية يا كريم يا منان. وفقنا في هذه الأيام العشر لأفضل الأعمال. اللهم افتح علينا أبواب التوفيق وافتح علينا أبواب القبول. اللهم اهدنا واهد بنا وأكرمنا يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.